Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mussa Soa au DR MUSSA. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nakuletea elimu ya kufahamu tabia ya mtu kutokana na mwezi aliyezaliwa. Na kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba subscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Mtu alizaliwa mwezi wa Machi ni mtu ambaye mwenye hasira ya haraka sana, lakini huwa hapendi kuweka vitu moyoni. Unaweza ukagombana naye sasa hivi ukahisi kwamba anaweza kaweka kitu rohoni, yeye huwa hapendi kuweka vitu moyoni. Pia ni mtu mwenye bahati sana ya kupata riziki za pesa, na hata katika mihangaiko yake ambayo anakuwa anapita nayo huwa anapata sana fedha, lakini pesa zake huwa hazikai kutokana na matumizi ambayo anayafanya. Na vile vile ni mtu ambaye huwa hayumbishwi katika suala zima la kimapenzi. Yaani akimpenda mtu huwa anampenda kiukweli kabisa. Akimpenda mtu huwa hana mapenzi ya nusunusu, anamuonyesha upendo wa dhati na anaonyesha mapenzi ya kweli. Lakini ikitokea suala zima la kuachana, basi yeye huwa mtu huyu huwa hayumbishwi na mapenzi kabisa, sio mtu wa kulialia. Ukimwambia tuachane, yeye anaona sawa, mnatengana, anaanzisha maisha mengine. Na vile vile hayumbishwi kwa kifupi na swala zima la kimahusiano. Ni mtu ambaye anapenda sana kusafiri safiri, hapendi kukaa sehemu moja. Anaamini kabisa anapokuwa anasafiri katika sehemu tofauti tofauti ambazo hajawahi kufika, huwa anapata utulivu wa kichwa wa kutafakari juu ya mambo yake ya kimaisha. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa ninazitoa. Ukiwa nje ya nchi kwa tiba pamoja na dua, unahitaji kuwasiliana na mimi DR MUSSA, bonyeza alama ya jumlisha 255 784 120 592 au alama ya jumlisha 255 718 58 93 52. Vile vile karibu sana na nashukuru pia kwa kufuatilia channel yangu. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Pia naomba usubscribe. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.